Je, unahisi Chanuo ni mwanamke sahihi kwako?
Moyo wangu unaniambia sahihi, tena zaidi ya sahihi. Kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona vurugu, sijaona matatizo mengine yoyote, sijaona kelele zingine zozote.
Kitu gani kimekuvutia kwa Chanuo?
Jinsi alivyo, appearance yake jinsi alivyo, alafu beautiful. Yaani ni msichana mmoja mrembo sana.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview kunako YouTube channel yetu kubwa zaidi kuzungumza na watu ambao wana vingi binafsi ungetamani uvisikilize kama sio uvifahamu kutoka kwao. Na Nyundo TV leo tumeweza kuwatafuta miongoni mwa watu ambao wameuteka mji, watu ambao wana trend kunako mtandao wa kijamii. Anaitwa YJ Kiboko, mshikaji fulani hivi anaimba muziki, sometimes utamwona na wasanii waigizaji, lakini kikubwa zaidi ambacho kimetufanya Nyundo TV tumtafute kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya yeye na Mwamini kama sio Chanuo. Wengi wanamfahamu kwa jina la Chanuo, kwa wale ambao hawajatazama tamthilia ya Kombolela, lakini kwa sisi ambao tunafuatilia tamthilia ya Kombolela kwa ukaribu tunamfahamu kwa jina la Mwamini. Mzee wangu unakuaje?
Fresh niambie.
Mbona
Alhamdulillah.
unapata faraja mtu akikuweka kwenye kundi gani? Mwimbaji, mtu fulani wa drama hivi au mwigizaji? Maana nimekuona mara kadhaa na waigizaji, muda mwingine nimekuona unaimba, muda mwingine nakuona vitu kama hivi. Wewe unafurahi sana ukikaa kwenye engo gani hasa?
Mimi ni msanii wa Bongo Flava.
Msanii wa Bongo Flava. Na muziki unasemaje kwa ujumla?
Nashukuru Mungu muziki unaenda vizuri sana.
Tulicho kiinvest mwisho wa siku kinarudi ama still muziki tunaudai?
Muziki tunaodai na tunacho kiinvest kinarudi. Kwa sababu ulikuwa tokea nimeanza muziki nilipata watu ambao walikuwa wananizunguka hawakuwa sahihi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimepata watu ambao niko nao sahihi. Ndio maana pia changamoto za nyuma nilipata kupoteza pesa zangu pia kwa sababu ya muziki. Nilikuwa nashikiliwa na MX Carter YouTube channel yangu, lakini kwa sioni mafanikio aina yoyote. Mwisho wa siku watu wamejipigia wanachotaka kukupiga. Kwa hiyo maisha yakaenda hivyo, na mimi nikatengeneza akaunti yangu imekaa vizuri, sio sasa hivi nakula mwenyewe sasa hivi.
Kwa nyumba yako moja nimeona na Dully umeimba mzee wangu, ile imeenda mtaani huko kidogo. Si haba inasikika. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kumpata Dully?
Dully alinitafuta yeye.
Wow.
Yeye nipo Dully alinitafuta yeye tukafanya collab.
Mshikaji design gani hasa?
Dully. Mwamba, unajua sijui nimuelezee vipi lakini ni mwamba mzuri tu, iko vizuri. Ana support kwa uwezo wake.
Dully tayari, plani anayefuata ni nani sasa? Wakubwa wakubwa walau sasa na sisi tufike kule ambapo wao wapo, tumiliki magari mazuri, nyumba nzuri, at least pesa zetu zirudi kwenye mziki.
Kila kitu kinaenda kwa taratibu. Huwezi kusema nikakurupuka ni nani na nani nitafanya nani, lakini collab nazo nyingi za nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Nigeria nimevuruga.
Na wewe upo kwenye kundi la kudai arena ama wewe unasema watu wanahitaji madawa hospitalini? Upo upande gani? Upande wa Diamond kama unahitaji arena, mziki wenu uende mbali zaidi, ama kwamba Tanzania kuna watu wana shida zaidi ya arena kina Harmonize sasa?
Alichozungumza Diamond sio kibaya, ni kizuri sana kwa sababu pia wakati namsikiliza alichosema kwamba wakati mwingine wanaangaliwa sana wachezaji mpira kuliko sisi wasanii. Na ukiangalia wasanii tuna mchango mkubwa sana kwenye kuelimisha jamii na kwenye kampeni na mambo mengine kadhalika. Kwa hiyo sijaona kama kazungumza vibaya, kazungumza mazuri.
Harmonize ilikuwaje? Mbona kama kaingilia kati?
Watu sanga upepo. Na upepo unaenda nao vile anavyotaka. Kwa hiyo kaona upepo labda jidumbukize.
Tuzungumzie bwana ile nini yako, video yako zile trend mtandaoni huko. Hizi na Chanuo zile. Tuanzie ile pale ambapo unamgawa hela ile watu wakasema da, Chanuo kama kama kakuta mshefa hivi. Dola dola kuna muda fulani kama ulikuwa unamtunza kwenye kiukumbi na hisi yule.
Mwanamke mzuri, mwanamke mzuri. Actually lazima umpatie kile anachokitaka. Na mwanamke unapompatia anachokitaka, labda ukimpa pesa, fanya hivi. Na pia sio kama nimempa pesa, ni pia nimnunulia gari bado sijampa. Sasa mbona hutaki sasa? Yaani gari shilingi ngapi au gari kitu gani?
Umemnunulia gari Chanuo?
Kile zile zompa zile huwezi kupata gari zile.
Hizi zilikuwa shilingi ngapi?
50,000.
Dola 50,000.
Piga hesabu dola 50,000 sasa na shilingi ngapi? Calculate.
Umenunulia gari gani?
Nasema hiyo surprise. Yaani japo surprise japokuwa nishakwambia wewe, lakini mwenyewe bado sijamwambia.
Yeye mwenyewe hajui.
Bado hajui.
Ah, ushavujisha. Sasa mwanangu interview hapa hii sasa. Ataona kuna gari inakuja.
Ndo riski yake, kapata, atapata riski yake. Mlikuwa mnamcheka sana akitembea na bajaji na nini, lakini safari hii sasa anaenda kwenda kupata ukombozi.
Kama naona vile mitandaoni watu wanavyokuja kupiga kelele baada ya Chanuo kumiliki gari.
Kitu vya kawaida, vitu vya kawaida.
Chanuo hajawahi kumiliki gari. Wanaume wote waliopita mwisho wa siku wajei wewe pap gari tafsiri yake nini?
Walikuwa wanamtumia. Wanamtumia afu wengine kwa hawana hela, maskini. Walikuwa hawana hela.
Wataona hiyo, wengine walikuwa maskini.
Wa sasa hawana hela kweli. Wewe umempa nini? Wewe utokea mwanaume wake au moja, mbili, tatu amempa nini? Mimi na care babu. Mimi nashughulikia mtu vizuri. Natoa pesa.
Hivi mahusiano yenu ni namna gani leo?
Mahusiano yetu ni muda mrefu kidogo sababu alikuwa hapo kimya kimya.
Kimya kimya. Ila sasa hivi mmeweka wazi.
Tumeamua tuweke wazi. Na si hapo tu, na mambo na plani kubwa sana na malengo makubwa na yeye.
Sasa hii ya mahusiano yetu muda mrefu mtu anaweza akataka ajaji. Almost ni miaka mingapi? 10 years, 5 years, only a month au tusemeje?
Nafika mwaka.
Nafika mwaka. Hapa 2026 leo mwezi wa 4, ina maana kwenye mwezi wa mwaka jana 2025 hiyo.
Wewe jaji hapo calculate vizuri utapata jibu.
Kwa hiyo baada hapo hii ni kipindi ambacho kishatoka kule kwa MADEBE lidai tuseme hivyo. Kwa mume.
Siku nyingi sana. Sawa sawa. Unajua mambo mengine haipasi niongee, lakini hakupata mtu sahihi wa kuweza kumkea na kumsaidia na kumshughulikia ipasavyo.
Sasa
Namshughulikia na mkea vizuri. Mtoto wa kike anatakiwa kunyenyekewa.
na kweli sasa hivi Chanuo kama anapenda ananawili.
Anapendeza, anakula vizuri, anakula on time.
Zamani alikuwa ali vizuri ali on time.
Alikuwa on time.
Kama nawaona vile timu MADEBE lazima huyu YJ huyu mbona hivi huyu?
MADEBE nani?
Alikuwa mumewe.
Simjui.
Wewe na maana wewe na Chanuo hajawahi kuambia kama alishawahi kuolewa? Sio Chanuo wewe? Yeye na Chanuo anapiga simu. Wewe na maana mvukana na Chanuo hajawahi kuambia kwamba nishawahi kuolewa labda.
Uniambia vipi yani?
Kwamba nishawahi kuwa mke wa mtu ambaye nishawahi kuolewa na MADEBE.
Mimi sitaki kujua huko.
Wewe unaangalia upande wako.
Naangalia upande wangu. Usema ya Rabbi nafsi yako.
Sasa zile video ilikuwaje zile? Maana kuna video fulani hivi zimetrend ndani zile mmekaa mna selfie, uliamua kujiacha tu za hali wala unaliwe au ulifikiria nini?
Bahati mbaya imetokea.
Ni bahati mbaya. Bahati mbaya zimevuja.
Bahati mbaya.
Comment zile nyingi, ulikuwa na comment nyingi nyingi, bali ulikuwa unasoma zile comment lakini.
Nasomaga. Nasomaga comment.
Comment gani ambayo ilikuchukiza kwa zile zote ambazo umeziona?
Mimi siwezi kuchukizwa na comment ya mtu yoyote kwa sababu nikwambie sisi binadamu Mwenyezi Mungu kwanza hakuumba kitu kinachoitwa kila mtu akupende. Sio kila mtu atakupenda. Kwa hiyo ukinitukana, ukinifanyia nini, ukinisifia, yote naona I don't care. Naona vitu vya kawaida.
Nakutana na comment moja kwenye ile video yenu ambayo nilikuwa nimelala vile mtu asema amtage kabisa MADEBE mke wako anachezewa. Inamaanisha wewe unachezea au ndio yake nini?
Mimi sijai kumchezea, alafu sipendi kumchezea mtu. Haya maisha babu. Kwa hiyo ukimfanyia mwenzako mabaya, malipo ni hapa hapa. Malipo ni hapa hapa. Unachokipanda ndio unachokivuna.
Chanuo mwenyewe alizungumza pale, oh baby, sio watu wanasemaje, si ni nani, mimi mradi mambo yangu yaende.
Na walikuwa wanasema kwamba nina sura mbaya. Nikamwambia sasa pesa na sura chagua nini? Nasema nachagua pesa. Sasa wewe ukiwa na sura nzuri, mimi mtoto wa kike, mimi lazima na sura ngumu.
Kwa nini mwanaume anakuwa sura nzuri?
Ndio hivyo, sijui sasa. Si comment za binadamu.
Mwingine akasema huyu mwamba kapigwa filter lakini filter imegoma. Uliona hiyo?
Kawaida. Si naona nakwambia sio kila mtu atakupa comment nzuri.
Ya mjali wala nini yani.
Kwa nini nijali wakati? Mimi najali kuangalia baby anataka nini, baby anataka kitu gani.
Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Steve. Hiyo ile trend na hisi ulikuwa ulisikia kama kwa ulikuwa siku hujasikia au ndo Steve ndo wewe, maana Chanuo hajawahi kumpost Steve ila anamtaja tu bwana mimi na mtu wangu anaitwa Steve sijui ni nini. Ushakusikia hilo jina?
Babu, mimi sitaki kujua ya mtu, nataka nijue ya kwangu. Sio, unaelewa? Sitaki kujua ya mtu, mimi nataka nijue ya kwangu. Niangalie maisha yangu
Kuna mtu kapigwa chini hapo maana yake nini?
Ah, sijui sasa.
Wewe wakati unaingia kuanza mahusiano na Chanuo, kwanza ilikuwaje duka naye kwenye mahusiano? Mlianzia wapi?
Inatokea bahati mbaya.
Bahati mbaya. Kwamba ulikosea namba ilikuwaje?
Hapana, sisi mmekutana tuseme.
Ah, sasa mmekutana. Wakati huo yeye alikuwa yuko single au hajazungumza jambo?
Sitaki kujua kama iko vipi, iko vipi. Babu, tumetokea, imetokea, ndio hiyo imekuwa, ndio vile vile. Mwamini akaelewa na mimi nimeelewa.
Yaani ghafla tu ile. Kwa hiyo hapa kama ujamaa alikuwepo, mwisho wa siku kishapigwa chini, mwisho wa siku umekamata mzigo.
Ajali kazini babu. Fresh tu mbona.
Plani ni nini sasa? Mara baada ya wewe kuwa na Chanuo, nini kinafuata? Tutarajie nini hasa?
Kutarajia kitu gani yani, kama nini yani mfano?
Penzi lenu mwisho wa siku ndio vile mnamaliza, mwisho wa siku mna
Mwanzo penzi letu sisi tunataka liende lidumu, liendelee zaidi, tuombe Mungu, Mungu azidi kubless na mambo mengi na malengo makubwa na yeye. Nataka nimfanyie vitu vikubwa, jamii ishangae, aonekane mwamini kweli. Vipi babu?
Hakuna ndoa. Mbona unaficha ficha mzee, au ndio mwisho wa siku tuna nini?
Nitakupa kadi babu, sio na wasiwasi.
Jambo hilo lipo lakini.
Nitaanza na pete alafu nakuja.
Ah, tunaanza kuvishana pete bwana. Tesi kama nawaona hivi.
Na wataumia sana bado. Game ndo linaanza.
Mbona kipindi kile alivyokutoka kule kama vile kuna watu wewe ndo basi tena.
Unajua kila mtu ana bahati yake. Sasa bahati yake imedondoka sehemu inapostahili, yani inapotakiwa. Inapotakiwa, yani imedondoka sehemu ambayo hela ipo.
Hela ipo kweli lakini?
Ah, wewe bwana unavyotaka wewe sasa.
Watu wanasema mtandaoni, huyu hela hana, huyo kujitapa.
Mawe yule. Nilikuwa namtuza mawe pale. Sio mawe alikuwa nimeshika. Namtuza sana mawe.
Shingoni tumevaa shilingi ngapi? Tuwatishe kidogo hapo. Shingoni shilingi ngapi?
Sina hela rafiki yangu.
Tunatisha baadhi. Wengine wanakubali, wengine hawataki.
Ah, sitaki, si basi watajua wenyewe.
Shingoni shilingi ngapi za OJ kiboko hiyo?
$35.
Yenyewe lakini hiyo.
Wewe unaonaje hapo?
Mimi sijui vitu kama hivyo.
Ndio yenyewe. Watakuja na ndimu na chumvi hapo mjomba. Mbona bado babu? Utaongea tu. Next time ukija mara pili utaona niko tofauti. Alafu na mpango wa kusafiri siku mbili hizi. Nikiondoka nitaondoka naye mwana.
Wow, unaondoka na Mwamini, unaondoka na Chanuo. Nchi gani?
China.
China. Hapana ndege hiyo. Kama naona wale watu ambao wampendi wanasema naongea maneno gani?
Ataongea, kuongea bado ataongea sana.
Hivi hamna wale ambao wanakufuataga DM labda kukusema sema au jamaa sio nini na nini na nini?
Wanakuja wengi sana.
Sasa wanasemaje?
Mbona kuna mbona mademu wengine wanakuja watu kibao.
Wanakuja kwa lengo la kukupongeza kuwa na Mwamini Chanuo ama kuja kwa lengo
Bahati, yani bahati imemdondokea huyu fulani na yeye anatamani kuwa na bahati kama yeye. Unajua ngoja nikwambie kitu.
Wanakavia. Niambie.
Tuongee kwa hela inaongea unajua. Hela ukiwa nayo unachotaka kukifanya unakifanya. Unaelewa? Afu unatamani sometimes upumzike upate amani ya moyo. Yaani moyo wako ukiwa umerelax. Unaona fresh kila kitu.
Waje unahisi Chanuo ni mwanamke sahihi kwako?
Moyo wangu unaniambia sahihi, tena zaidi ya sahihi. Kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona vurugu, sijaona matatizo mengine yoyote, sijaona kelele zingine zozote.
Kitu gani kimekuvutia kwa Chanuo?
Jinsi alivyo, appearance yake jinsi alivyo, alafu beautiful. Yaani ni msichana mmoja mrembo sana.
Familia imemuelewa lakini inatoka karibu.
Ikinielewa mimi hapa, nikimuelewa mimi, familia lazima imuelewe.
Kuna watu walikuwa wanamsema sana Chanuo, umeshaolewa, umeachika. Olewa bwana. Nahisi kama ndo walau faraja imekuja sasa kwa upande wake. No.
Sasa hivi ana amani sana na mwili ule unaona unaanza kuja kuja. Ana amani, yani iko sehemu nzuri, iko sehemu sahihi, anachokitaka anafanya. Ana enjoy kwa kweli.
Naona ndaza video ikaa naye zile inaonekana sura yake, sura kabisa ina furaha, ina nuru.
Ana nuru kubwa sana.
Tunawaambiaje sasa wale ambao wanaonekana kabisa wao ni watu hawataki penzi lenu?
Utake usitake ndio ishatokea. Ndio ishatokea. Mtendo ushadondoka sehemu nzuri. Sukari imedondoka sehemu nzuri. Waambiwe watulize vichwa.
Ikitokea mkaingia kwenye ndoa unatamani ya kuzalia watoto wangapi?
Babu, mimi napenda watoto hata 10.
Nakubali kuzaa yule mdada mjini mwigizaji yule?
Ndio mimi napenda.
Ushamwambia kakubali?
Nishamwambia kakubali.
10. I say. Tumwambie lolote basi, na bila shaka atatazama hii video. Labda kuna maneno ambayo hujawahi kumwambia, labda maneno ambayo tumwambie kwa kumkumbusha, afahamu kutoka kwake, kwa mpenzi wake New Baby in Town wanaita hivyo. Tumwambie nini sasa?
Nampenda sana, nampenda sana. Napata faraja nikiwa naye. Nampenda kuliko anavyojipenda yeye. Yaani naikuta nafsi yangu inamkubali kuliko anavyojikubali yeye. Yaani nampenda kuliko anavyojipenda yeye. Mtoto mzuri. Wewe mwenyewe unaonaje? Mtoto kanyooka. Namba 8 si 8, 9 si 9, twiga si twiga. Na pale bado hajapata matunzo yanayotaka mimi.
Pale.
Babu acha kapata sehemu sahihi babu, acha hela itumike. Inatafutwa ili bali itumie. Unaweza kupata pressure tu wasi ukadondoka, lakini hata nikidondoka najua niko sehemu sahihi, mtoto nimefanya vitu vikubwa.
Hangaika mwisho siku amefika.
Kafika sehemu nzuri sana. Yaani hapa, yaani kama namuona ni kwenye picha mtoto jinsi alivyo.
Tukimpigia kidogo hapo au tumpige simu.
Mwache apumzike.
Nashukuru mzee wangu. Nataka walau mashabiki tuwathibitishie tu kwamba yale yanasemekana na YJ ni kweli. Tutamtafuta CHANUO, tutaongea na ile tumesema tuanze na wewe mwanaume.
Safi. Mtafute tu yeye, lakini mimi nishaua tayari.
Ushaua?
Nishaua, si nishapata interview nzuri hapo. Nishaua tayari.
Mimi nashukuru mzee wangu.
Nashukuru na mimi pia.
Bwana, nilikuwa nazungumza hapa na ndugu yangu hapa anaitwa YJ Kiboko, ni msanii huyu mwigizaji, lakini sasa hivi ndio shemeji yetu kwa CHANUO, kumwamini, tukubali hivyo. Kwa wale ambao kwa hawaamini, mwisho wa siku mwenyewe kishathibitisha. Kama kuna lingine lolote mwisho wa siku utakuja kuambiwa ama utakuja kuliona. Amesema kuna pete, mwisho wa siku kuna ndoa. Mtaongea yote lakini mwisho wa siku watasema
Bado kuna ndinga. Ndinga hujaliongelea bado hilo. Nishamaliza brother.
Anasema pia kuna ndinga. Mtaongea yote mwisho wa siku pesa inaongea. Hapa ni Nyundo TV, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama, nikwambie tu usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.